Na hamu kweli leo tucheze, tufurahi, turukeruke nyumbani huku, tufanye mambo mazuri, ili wakitoka hapa wajumbe wenzangu wakaweke CV Ikungi, Ikungi namba 1. Sawa. Kwa kuwa muda umetutupa mkono, tuseme sijui sijui sijui, niseme sijui sijui, lakini tumefika. Sijui sijui, lakini tumefika. Lengo letu kufika hapa ni ziara ya kawaida kabisa, mama zangu, kaka zangu, watoto zangu, maana naona watoto wazuri wako kule. Tunakuja kukumbushana mambo ya kuhusu chaguzi, serikali za nini, za mitaa. Kupita kwetu tunajua tuko salama salama na si salama sana, maana kama ni salama tusingesikia pia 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 pia. Ukisikia ndege na keke, tunajua ndege huko shambani, si utaenda kuwafukuza? Kwa hiyo na sisi tunawafuata hawa ndege tuwafukuze. Tunawafuata ndege tufanye nini? Wasile mtama wetu. Hawa kwelea kwelea wasile nini? Tuliwaachia shamba, wakala mtama wote, wakavuna na mabua. Wakavuna na nini? Tukawasha, tukaacha hatuna kitu. Yaani sisi tunawafukuza kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa, peleka salamu mkoani mpaka kwa Mama Samia. Hawa kwelea kwelea hatuwataki sisi, tunawamwagia dawa tu. Tusidanganyike ndugu zangu, maendeleo sio kitu cha masiara. Maendeleo sio kitu cha nini? Masiara. Miaka 9 tumesota pamoja na mimi. Tumeteseka pamoja na mimi. Tumekirudisha Chama cha Mapinduzi. Tulifanya kazi. Tulifanya kazi. Hivi unapo leo hii tunajengewa, mnaona miradi nyinyi wenyewe. Mimi nisiseme kwa haki ya lillahi, kwa haki ya nani? Kama ni Mkristo utasema kwa haki ya Mungu, unaona kweli. Mwenye macho haambiwi. Sasa leo wanapita wanafanya nini tena? Kama sio kutuvurugia utaratibu wetu. Tusikubali kuvurugiwa utaratibu wetu na mtu yeyote. Kama ni shule tunajenga, mtoto wake asome. Hospitali haendi. Anaenda. Mke wake haendi kujifungua. Anaenda. Na kliniki haendi. Anaenda. Wale wahudumu si wanalipwa na serikali na walimu? Si Chama cha Mapinduzi? Kazi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha chama kushika dola. Amina. Sisi tushike dola. Wanawake sisi ni wengi. Kina baba na waombeni kwa heshima na taazima, baba zangu, wadogo zangu, kaka zangu, ni waombeni wanaume. Acheni tabia kugeuka geuka. Tuache tabia nini? Ya kugeuka geuka. Leo tuliwe mkutubali sisi wanawake. Tukisema wanawake tuna jambo letu, kina baba tuungeni mkono. Tulete maendeleo. Kazi ya mama ni kuandaa chakula kizuri, watoto wale. Mama ni mlezi. Baba wewe unaenda kutafuta. Ukitoka asubuhi sijui kama utakuja nacho au hauji nacho. Lakini utakuta mimi nimekaanga, kama ni dagaa, kama ni mlenda wangu nimeweka karanga na kila kitu. Unakula chakula kizuri. La, na hamu ya kuongea lakini mimi mwenyekiti, kwa heshima na taadhima na kuomba kwenye wilaya yangu tena turudi tena, tuje muda mwafaka. Wamesema sema Ntuntu Ntuntu, mwenyekiti wa wilaya, sisi Ntuntu pale twendeni. Kikao kimoja tu, tunaenda kuvunja kila kitu. Amesema kakaangu hapa, mheshimiwa diwani, mtu anatembelea gari, gari ina bima. Hizi pikipiki mliopewa juzi hazina bima? Si zina bima? Anawadanganya nini? Anatembea bakuli, bakuli la msibani, una msiba. Msiba unaeleweka. Sawa? Hata jaula inafanywa sehemu husika. Leo mwananchi huyu wa chini, mkulima huyu wa chini anayehangaika kulima kwa jasho, njaa imemuuma, amefunga kibwebwe anaenda kulima. Unakuja kumuomba hela kuchangie badala wewe kumletea. Ah, bwana hapana. Hapana kina mama. Hapana kina baba. Watoto msidanganyike. Mama Samia ndio anawathamini nyinyi. Chama cha Mapinduzi kinawaangalia watoto, watoto wasome, viongozi wa kesho. Yeye anatafuta hela, anaipeleka wapi? Hiyo hela tunamchangia anapeleka wapi? Sisi tuchange hela tufete tofauti. Jamani, napenda kuongea sana ila naahidi wazazi, Mwenyekiti wa wazazi, siku ukiwa na mkutano tu niite. Yaani mimi na hamu tu nije tu niongee kwenye wilaya yetu nifurahi, tuambizane mambo mazuri. Tukitoka kule tunatoka na jibu. Sisi ushindi wa vitongoji, halmashauri ya vijiji na wenye vitu wa vijiji. Naomba wote twende CCM. Sisi hatuna mbambamba. Sisi tunajenga nchi. Tangu enzi na enzi tumedhaminiwa Chama cha Mapinduzi. Na ndio tunayeshika dola, tunatakiwa kuijenga nchi. Tunajua watoto wetu, tunajua maisha yetu, tunajua mazingira yetu. Wewe mtu ukipata kura unasema mimi naenda kupumzika Ulaya.